Sasa leo utaondoka, nyumbani kwangu nafunga. Uone utakuwa wapi. Na nafungua nachukua. Niachie. Bwana nimo shida mimi mkubwa. Sasa nishakwambia hapa nyumbani kwangu uondoke, vilago vyako hivi hapo utachukua kwenu.
Hivi unataka kuniambia ni kosa gani ambalo unanifanya mpaka unifukuze?
Yaani kosa una mimi nimekuchoka, sitaki tena kushinda nyumbani kwangu. Ondoka. Mbona king'ang'anizi?
Aha, kwa sababu ni hiyo tu. Asa mimi hapa siondoki.
Sababu ndio hiyo. Hapa utaondoka sasa, nakwambia humu ndani kwangu sikai na wewe tena.
Mimi siondoki. Mimi siondoki.
Vilago vyako hivi hapa unaondoka mama.
Mimi siondoki.
Kivyo vyote vile hapo unaondoka. Sasa ng'ang'ania hapo, tuone nani atakuja. Nani uingie kwangu na hapa nikitoka narudi usiku. Utakuwa mao, utakuwa utajua mwenyewe nimekuchoka. Sitaki.
Asa wewe nenda kakae kama huko. Sasa navunja na ndani za
Yaani nitakuja nikupige.
Mbona kuna kelele?
Nitakuua.
Kuna kitu gani? Kuna kitu gani?
Wewe
Mbona kuna kelele? Kuna nini?
njoo mwanangu. Mimi nitakuja nimuue huyu mwanamke.
Ana kitu gani?
Nishamwambia aondoke nyumbani kwangu, hataki kunisikia. Nimemchoka.
Ah.
Mwambie kabisa.
Wewe unataka kumwacha kwa sababu gani?
Mimi yani sio kuanzia sasa hivi nishamuacha. Aondoke.
Amefanya nini sasa?
Hana kosa wote, nimepata mpenzi mpya.
Unaona?
Kitu gani? Si mmefunga ndoa juzi tu mama.
Yaani
Haya, ndoa yenu na siku ngapi ndoa yenu?
Kwani ndoa ndo nini?
Hivi unajua kwamba nyie mmetusumbua mara ngapi nyie kwenye vikao? Tumekaa vikao mara 12. Mnatuchanganya si wana kamati. Alafu sasa hivi mnataka kuachana kirahisi. Hamna hata mwaka mmoja. Mna siku 3 tu. Eti mamtu.
tena umpe kabisa kwa sababu ulikuwa anakufuata asubuhi asubuhi, ulikuwa unamhangaisha nyumba hadi nyumba.
Eti unanisumbua mimi eti oh, naomba uwe mwenyekiti, uwe mwanakamati. Haya, nimeshakaa kamati, sasa hivi na siku 3 mnataka kuachana. Kwa hiyo pesa zetu za honeymoon mmeenda kukaa honeymoon, na maana mmekula tu starehe, ni mpango wenu. Turudishie pesa zetu za honeymoon na mchango.
Brother, mimi na mke.
Si usumbufu tu mnatusumbua si wanakamati. Nipatie hela yangu ya mchango mwachane. Kama kuna wengine watakuja kudai ni wao, lakini mimi ninaniuma. Nipeni 150,000 yangu ya mchango.
Mpe.
Nipatie hela yangu ya mchango.